Hivi sasa Arusha dawa za kulevya zimepungua kwa asilimia kubwa sana, lakini tunaushukuru sana uongozi wa Arusha kwa kutoa ushirikiano mkubwa sana kwa mamlaka katika yale mapambano dhidi ya dawa za kulevya kule Arusha, na wale wana Arusha ni mashahidi. Sasa hivi bangi imepungua sana katika mkoa wa Arusha, na mkoa wa Arusha ndio ulikuwa unaongoza kwa kilimo cha bangi, lakini sasa hivi bangi imepungua. Sasa hivi tumehamia Mara. Mara ndio sasa hivi mkoa unaoongoza kwa kilimo cha bangi, wana mashamba makubwa ya bangi, na tumeanza operation maalum kule Mara kuhakikisha kwamba hicho kilimo cha bangi kinabadilika. Pamoja sambamba na hizo operation, tunatoa elimu kwa wale wananchi juu ya madhara ya bangi, yale mauaji makubwa yanayofanyika katika mkoa wa Mara, matendo ya kihuni, ubakaji, maendeleo, ukatili uliopitiliza unaofanyika kule, hayo ni matokeo ya matumizi ya bangi. Watu walikuwa hawaelewi. Lakini mkoa unaofuatia sasa mwingine ni Morogoro, na kwenye kule tumeweka mkakati wa kuhakikisha kwamba ile bangi kwenye Morogoro kule na ile nyingi wanalima kwenye hifadhi, kwamba na kwenyewe tunaweka mkakati kuhakikisha kwamba kule na yenyewe bangi inaisha. Lakini pia Iringa nako ni wakulima wazuri sana wa bangi. Lakini ndio maana watu walikuwa wanaona watu wanajinyonga, watu wanajiua, wanasema kwamba hii ni aina, ni silka ya watu wa Iringa kujiua, kwamba akikasirika tu anajiua. Lakini hawajui kwamba ni yale matumizi ya bangi. Kwa sababu Iringa wao wanatumia bangi kama mboga. Wanapika kama mboga, wanakula, wanachuja maji, wanamwaga, wao wanapikia ugali. Kwa hiyo wanaona kama wale sasa watu wanavyojiua, wanaona ni silika yao. Yale ni madhara yanayotokana na matumizi ya bangi. Na watu wengi kule wanatumia bangi bila kujijua, kwa sababu wao wanatumia kama mboga, wakiamini labda bangi kosa lake ni kuvuta. Lakini unapotumia kama mboga, ile kemikali ipo kwenye yale majani ya bangi, ile THC iko kwenye majani ya bangi. Kwa hiyo unavotumia bado inakuathiri kidogo kidogo bila wewe kujua. Ndio maana ukimkasirisha tu kidogo, maamuzi anaenda kujinyonga, kwa sababu uwezo wake wa kufikiri, uwezo wake wa kuamua kwa utashi na matendo ya kibinadamu unakuwa umepungua. Kwa hiyo elimu tunaitoa kule, na tayari tumeshapeleka maafisa elimu kule kwa kushirikiana na TAKUKURU ili kuhakikisha kwamba tunawapa elimu kuhusiana na hayo madhara ya bangi. Na nikuhakikishie kwa hii elimu tunayoitoa na kwa hizi operation tunazozifanya Iringa, mambo ya kujiua yatakuwa ni historia. Mimi ni wahakikishia wa Tanzania, mimi nazungumza kwa kujiamini, nikiamini kabisa hichi tunachokifanya kujiua Iringa itakuwa ni historia. Lakini pia ule uhalifu unaofanyika mkubwa kule Mara, ukatili wa mauaji, mwanamke akiua, akichinjwa, akikatwa mapanga, akipigwa na mume wake, inaonekana kwamba eti ni anapendwa. Si kwamba anapendwa, ile ni athari ya matumizi ya bangi yanayotumika kule. Kwa hiyo sasa hivi hata Mara baada ya muda fulani mtaona mabadiliko makubwa sana. Ukatili ule unaofanyika kule mtauona. Ushahidi mkubwa ni hapa Dar es Salaam. Mliona kulikuwa na vibaka wengi, mauaji ambao vibaka wanaenda wanabaka, wanaua. Akili ya mtu wa kawaida, mwizi wa kawaida hawezi akaingia ndani kwa mtu akaiba, akakubaka na akakukata mapanga. Hayo ni lazima awe anatumia bangi au dawa nyingine za kulevya. Lakini baada ya operation kubwa tulizofanya Dar es Salaam, tunamshukuru sana mkuu wa mkoa, ametoa ushirikiano mkubwa, lakini pia tunashukuru sana wakuu wa wilaya, hususan wilaya ya Kinondoni, wametoa ushirikiano mkubwa na tunashirikiana sana katika hizi operation. Tunawashukuru sana, na umeona uhalifu umepungua kwa kiasi kikubwa jijini Dar es Salaam kwa kushirikiana na jeshi la polisi. Uhalifu umepungua kwa kiasi kikubwa sana, na ni baada ya bangi kupungua mitaani, lakini zile dawa nyingine aina ya heroin ambazo na zenyewe zilikuwa zinaongeza uhalifu kwa kiasi kikubwa kupungua mitaani. Kwa hiyo sisi mamlaka kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola ikiwemo jeshi la polisi tunahakikisha Tanzania inakuwa salama. Lakini shukrani kubwa zimwendee Mheshimiwa Rais kwa kuiwezesha mamlaka kuweza kufanya hizi shughuli. Anaonyesha dhamira ya dhati ya kuhakikisha kwamba anataka Tanzania iwe salama. Na ukishaokoa kundi la vijana unajenga nchi. Nchi yoyote isiyokuwa na kundi la vijana wenye akili timamu, wenye nguvu.